Akina mama oye! Akina baba oye! Mkuu wa wilaya safi! Mbunge safi! Mkurugenzi wa halmashauri Katemba safi! Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na meza kuu, kwanza kabisa naomba nichukue fursa hii kukukaribisha sana katika kata yetu ya Nsalala. Karibu sana. Lakini pili, kipekee hawa wazazi na wananchi unaoona hapa ni muunganiko wa vitongoji vitatu. Tuna mwenyekiti wa Tunduma Road, vile vile kuna mwenyekiti wa Ndola. Naomba kwa heshima nimsimamishe mwenyekiti wa Mshikamano. Hao ndio wahusika wa hizi shule mbili za Mapelele na Ndola shule ya msingi. Ndugu mgeni rasmi, kipekee leo sitakuwa na mengi zaidi ya kufungua huu mkutano wa kwako, uwe huru. Karibu sana. Nimeufungua mkutano, asanteni sana.
Shule ya msingi Ndola ina jumla ya wanafunzi 1606. Idadi ya madarasa yaliyopo, mahitaji ni madarasa 27, yaliyopo ni madarasa 10, upungufu ni madarasa 17. Madawati, mahitaji ni madawati 535, yaliyopo ni madawati 241, upungufu ni madawati 294. Shule ya msingi Mapelele ina jumla ya wanafunzi 1494. Mahitaji ya madarasa ni 25, yaliyopo ni 10 na upungufu ni 15. Madawati, mahitaji 498, yaliyopo 289, upungufu ni madawati 209.
Ndola safi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu ya Mbeya Dr. Rashid Chuachua, Mheshimiwa mbunge wetu kipenzi Oran Njeza, nimechukua fursa hii kukaribisha kwanza Mheshimiwa mkuu wa wilaya katika shule yetu hii ya Ndola pamoja na Mapelele. Nishukuru kwa sababu kwenye kata yetu hii inaweza ikawa ni zaidi ya mara moja siku ya leo katika kutembelea kuangalia miundombinu mbalimbali ambayo ni katika minajili ya kuwezesha vijana wetu waweze kusoma vizuri pamoja na huduma mbalimbali katika kata yetu ya Nsalala. Sasa kabla sijakaribisha, nimuombe kwa ridhaa yako Mheshimiwa mbunge awasalimie wananchi hawa, lakini pia aweze kutoa neno ili sasa unapokuja wewe unaweza sasa kutupa mwongozo na namna ambavyo tutaendelea na kutuelekeza ziara yako jinsi ilivyo.
Mwako na bayana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, karibu sana Mbalizi. Karibu sana Mbeya vijijini. Ninajua kabisa ujio wako hapa na hamu ya kundi la watu naoona hapa, wana imani kuwa matatizo yetu ya Mbalizi leo yamefika mwisho. Karibu sana. Mheshimiwa mkurugenzi, karibu sana. Mheshimiwa diwani, nakushukuru sana kwa kuandaa mkutano mzuri. Umefanya kazi nzuri kwa kushirikiana na wenye viti wako. Tano hawana madawati katika hii kata yetu. Na kuomba baba, na kuomba sana, na kuomba mno, na lamba, na kuomba utusaidie hayo upungufu wa madawati ili watoto wetu hapa mjini wakae kwenye madawati. Hapo mnasemaje wananchi? Elimu oye! Lakini vile vile hatuna vyoo vya kutosha. Hebu na kuomba Mheshimiwa DC, tusaidie kwa ajili ya usafi. Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais, nilitakiwa nianze ni hilo. Ametuletea zaidi ya bilioni 2 na milioni 200 kwenye halmashauri yetu. Hayo kwa kidogo tu kwa ajili ya elimu.
Lakini hazikutosha, hasa kwenye shule za msingi. Kwenye sekondari tumetengeneza karibu kila mahali, lakini kwenye shule za msingi bado kuna upungufu. Alitusaidia, tumejenga shule shikizi na kweli zinang'aa. Ndio sasa hivi tumekuja hata hapa Nsalala, tunataka nazo zing'ae, iwe zile alizotupa Mheshimiwa Rais uwe ni mfano. Tunakuomba Baba, tusaidie katika hilo, madawati yakamilike, madarasa yetu yaboreshwe. Na ndugu zangu, naomba na choo, lakini hili eneo naloliona halitoshi kwa idadi ya mwalimu aliyesoma hapa, watoto karibu 1500. Nikiangalia madarasa siyaoni, nikiangalia eneo silioni. Na kuomba Mheshimiwa DC, tufanye mpango maeneo machache yaliyoko kwa utaratibu mzuri, ili shule tuweze kuiweka katika mikono salama.
Ndugu Vincent, wajumbe wa kamati ya usalama baadhi waliopo hapa, kamati ya usalama ya wilaya, mkurugenzi wetu tunayekutegemea sana kwa ajili ya maendeleo ya halmashauri yetu Comrade Steven Katemba, Mheshimiwa diwani wa kata hii kaka yangu Ferdinand Mnyota, natambua sana uwepo wako, lakini kwa namna ya kipekee nitambue uwepo wa afisa tarafa wetu yuko hapa, pamoja na mwenyekiti wetu wa chama tawala kwenye kata hii CCM oye! Mheshimiwa mbunge pamoja na wananchi kwa jumla wote kwa pamoja, niseme tu leo ninayo faraja kubwa kusimama mbele ya wananchi wa shule hizi mbili ambao watoto wao wanapata huduma za elimu na malezi kwenye shule zetu hizi. Kwa pamoja nizitaje shule hizi ambazo ni Ndola na Mapelele. Wazazi wa Ndola na Mapelele oye! Wanafunzi oye! Asanteni sana. Leo kama siku iliyompendeza Mwenyezi Mungu, tumekutana hapa kwa ajili ya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, nimeamua kuwaletea salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Salamu hizo nitazitoa pia kwa niaba ya mkuu wa mkoa wetu ambaye yupo kwenye majukumu mengine. Ninayo imani kuna siku moja atakuja kuwatembelea ili nanyi muweze kuzungumza naye ana kwa ana. Lakini katika salamu hizo Mheshimiwa mbunge ametangulia kuzisema. Alikuwa ananieleza mie, lakini kimsingi ni kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mbunge amesema kwamba Mheshimiwa Rais ameleta mradi mkubwa wa maji kwenye eneo letu. Mradi huo unaendelea vizuri na tulikwenda kuutembelea na tunaendelea kuusimamia. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Lakini sambamba na hilo, kipindi kifupi kilichopita Mheshimiwa Rais alitoa fedha nyingi kama ambavyo mbunge amezisema kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya afya na miundombinu ya madarasa yetu. Ametoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 140 ya sekondari kwenye shule zetu za sekondari zilizopo katika halmashauri ya wilaya ya Mbeya vijijini. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Nani kama Samia Suluhu Hassan? Asante sana. Lakini katika kata hii, wakati tunajenga madarasa yaliyotokana na mradi wa Uviko, tulipata madarasa 4 ya shule za sekondari. Na hapa mkurugenzi ananiambia tumepata fedha pia kwa ajili ya madarasa mawili kwenye mradi Kwenye mradi wa EP4R. Jumla tunapata madarasa 6. Upungufu uliopo. Ndugu wananchi, serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inaendelea kutekeleza mipango na mikakati mbalimbali ya kuimarisha miundo mbinu ya elimu katika maeneo yetu. Kama nilivyotangulia kusema, wamefanya kazi kubwa kwenye eneo la sekondari, lakini wakati serikali kuu inaendelea na mikakati ya kuimarisha miundombinu ya elimu kama ambavyo nyinyi mlifanya, mkajitolea, mkaamua kujenga madarasa, basi sisi kama serikali kwa kushirikiana na nyinyi hatuwezi kuendelea kukaa tu bila ya kufanya chochote kusubiri serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ama serikali kuu ili ituletee fedha kwa ajili ya watoto wetu. Lazima halmashauri pamoja na wadau wengine wa elimu kwa kushirikiana na wazazi tuendelee kutatua changamoto zinazowakabili watoto wetu. Ndugu wananchi, mimi nilifanya ziara ya kawaida ya kuzunguka katika maeneo mbalimbali tukiwa na wenzangu wa kamati ya usalama pamoja na mkurugenzi na wadau wengine wa elimu. Tulipofanya ziara ile tulikuja hapa. Hapa tumeona masuala kadhaa ambayo kimsingi leo yamelazimika tukutane na tuyazungumze. Niombe muendelee kuwa watulivu ili tupate pia mawazo yenu juu ya mustakabali mzima wa watoto wetu wanaosoma katika shule hizi mbili. Tulipokuja hapa, la kwanza nililolishuhudia ambalo ni lazima nami nitumie fursa hii kuwapongeza ni jitihada kubwa mlioifanya ya kujenga madarasa takriban 9, si ndio? Takriban 9 ambayo mlikuwa mnataka watoto wenu wakajifunze pale kwa kupunguza changamoto kubwa ya msongamano katika madarasa yetu. Nawapongeza sana. Leo nimekwenda kuona madarasa yale, lakini nilipata fursa pia ya kuzunguka na kujionea maeneo ya shule yetu, kwa sababu tumekuja hapa tukiwa tunayo changamoto ya ukamilishaji wa madarasa yale ambayo bado hayajaanza kutumika. Mjadala wa kwanza utahusiana na mkakati wa pamoja kati ya ofisi ya mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mbunge na la kwake ameshalisema, kwa kushirikiana na nyinyi na viongozi wa serikali ya kata na vijiji pamoja na ofisi ya mkurugenzi, ni namna gani sasa changamoto hii ambayo mimi ninaita changamoto ya dharura inatakiwa itatuliwe ili kupunguza msongamano wa watoto wetu kwenye maeneo wanayosomea.
Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, nakushukuru kwa nafasi hii, lakini nakushukuru pia kwa namna ambavyo tumezunguka wote karibu wilaya nzima katika mkakati wetu mahususi wa kutatua changamoto za wananchi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, shule yetu hii nilishawahi kuitembelea na juzi tumerudi pamoja. Nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa ahadi ambayo kwa kweli haitiliwi mashaka, na naamini muda sio mrefu ataitoa tuweze kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanakaa sehemu nzuri na wanaendelea kufundishwa vizuri vizuri sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ukiangalia kama tulivyotembea siku ile, shule yetu hii maeneo yale yako katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni madarasa ambayo yameezekwa, lakini chini kama uliangalia ambao wanapika chakula pale panahitaji sakafu, lakini pia pamoja na kupigwa kama lipu hivi ili waweze wanafunzi wetu kuingia mle na masomo yaendelee kama kawaida. Eneo la pili ni eneo ile ambalo liko upande huko ambao baadhi ya wanafunzi mpaka dakika hii wanaendelea kusoma. Nianze na eneo la kwanza ile ambalo wote tuliona kwamba ni kama sehemu ya dharura ya kuokoa hii hali ambayo inaendelea katika shule hii, lakini katika mpango mzima wa mwaka mzima wa kutatua changamoto hizi.
Viongozi wote, Mheshimiwa Diwani, mkuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, itifaki imezingatiwa. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, haya yanayotekelezwa na serikali yako ni yale ambayo tuliyapeleka kwa wananchi kunadi ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kwamba tutawafanyia wananchi mambo haya, na wananchi wanasubiri kuona kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi iliyotuahidi kuhusu elimu, kuhusu afya, kuhusu barabara na kadhalika yanatekelezwa. Sasa serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye kipekee ameisimamia ilani hii. Tumeona majengo nchi nzima, sekondari zimejengwa na sasa vituo vya afya vimejengwa, shule za msingi zinajengwa. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Rais Samia oye! Tulishasema kwamba serikali mnauza duka, sisi ndio wenye duka. Sisi Chama cha Mapinduzi ndio tunafuata kuhakikisha kwamba yale ambayo tuliwaahidi wananchi kwenye ilani yetu yanatekelezeka. Lakini pia niwashukuru wananchi wa vitongoji hivi vitatu kwa ajili ya shughuli ya leo ambayo inahusu shule mbili, Mapelele na Ndola, kwamba mmekusanyika kwa wingi ili kusapoti, ili kumsikiliza mkuu wa wilaya, muungane pamoja naye pamoja na serikali kwa ujumla kuweza kuhakikisha kwamba tatizo la madawati, tatizo la vyumba vya kusomea linatatulika. Niwashukuru sana. Nasi Chama cha Mapinduzi tunaendelea kusema tunawapongeza sana serikali kwa haya yote mnayofanya. Mungu awabariki sana.
Tunashukuru sana kufika kwenu mkurugenzi wetu kaja pale kwa kupitia kwa mheshimiwa diwani, kwa kweli mtusapoti sana. Mheshimiwa, chama kinaendelea kupamba moto. Asanteni sana, tumeahirisha kikao mpaka siku nyingine.
Kwa majina naitwa Anyerusie Godwin Samuel Mwaisela ambaye ni afisa mtendaji wa kitongoji cha Nsalala. Kwa kweli mimi binafsi nimepokea vizuri sana. Nimemsikiliza vizuri mkuu wetu wa wilaya, mheshimiwa mbunge, diwani, yani wote kwa kweli hoja zao zilikuwa nzuri sana kwenye mkutano huu. Na mimi nina furaha kubwa kwa sababu mimi ndio muasisi wa uanzishaji wa shule hii ya shule ya msingi Mapelele, wakati huo tulikuwa tukiita. Mimi nilikuwa ni afisa mtendaji wa Mbalizi. Kwa hiyo hii yote ilikuwa ni Mbalizi. Tulianzisha shule hii baada ya kuona wanafunzi ni wengi wanaokwenda shule ya msingi Mbalizi moja. Ndipo tukakaa, tukawaza, tukaona tuwe na shule hii ya Mapelele na shule ya Mlimaleli pale. Kwa kweli ilikuwa ni jambo gumu sana namna ya kulianzisha. Hii shule ilikuwa isijengwe hapa, ilikuwa ijengwe pale juu. Lakini baadaye tukapata eneo, tukaona kuna eneo linafaa, ndipo tukaanza ujenzi. Na tulianza kwa wakati mmoja shule mbili, nikisimamia shule hii na shule ile kule ya msingi Mlimaleli. Kwa nini tulifanya hivyo? Ni kwa sababu hapa kulikuwa na mto, mto ukijaa watoto wanashindwa kuvuka kwenda Mbalizi tu. Barabara ya lami ilikuwa sasa nao watoto kuvuka barabara ya lami kwenda Mbalizi moja ilikuwa ni shida, watoto walikuwa wanagongwa sana. Ndipo nilikaa nikawaza, nikampelekea mawazo haya mwenyekiti wangu Saidi Mfaume. Kwa kweli akayapokea, tukakaa tukaanzisha habari za ujenzi wa shule hizi mbili. Kwa hiyo nafurahi kuona shule inaendelea Na wakubwa hawa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mbunge, mheshimiwa diwani anaisimamia vizuri. Kwa kweli nimefurahi. Naona kabisa kwamba na mimi kuna kitu nilikiona na leo bado kinaendelea kuishi na kitaendelea kuishi.